Hao ni Kagera Sugar ambao wamefika hapa uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba mapema. Tayari timu ndio hiyo inaingia, kama jinsi unavyoona hapo, wachezaji wapo ndani pamoja na benchi la ufundi kiujumla, tayari kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba. Nikufahamishe tu mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mapema wenyeji wa mchezo Kagera tayari wameshafika uwanjani Kaitaba Stadium kumenyana na Simba Sports Club yenye makazi yake Dar es Salaam, Kariakoo, Msimbazi. Mtazamaji wa Mpenja TV, hicho ni kikosi cha Simba ambacho nacho kinaingia hapa kwenye uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kumenyana na Kagera Sugar kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tayari Kagera wameshafika na sasa ni Simba ambao wanaingia. Kama jinsi tunavyoona msafara huo, kocha Mgunda amepita mbele na hilo ni basi ambalo limewapandisha wachezaji humo ndani kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kama jinsi tunavyoona taratibu kikosi hicho kinakwenda ndani ya uwanja na tayari kimefika hapa. Simba Sports Club ndio hao kwa ajili ya kumenyana na Kagera Sugar, mchezo ambao unapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tayari wenyeji wa mchezo Kagera walishafika na hawa ni wageni Simba wenye makazi yake Dar es Salaam pale Kariakoo, mitaa ya Msimbazi. Wamefika hapa Kaitaba kwa ajili ya kumenyana na Kagera Sugar, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukishuhudia mchezo huo mpaka utakapotamatika kwa dakika 90, tutakwenda kujua nani ambaye anakwenda kuondoka na alama tatu muhimu kwa ambaye atapata ushindi wa mchezo huo. Hao ni Simba wako kwenye usafiri huo kama unavyoona kwa ajili ya kwenda kumenyana na Kagera Sugar. Jopo zima limetimia kwa ukamilifu wake na wako tayari kwa mchezo, na mazoezi ya mwisho yalifanyika hapo jana hapa hapa kwenye uwanja wa Kaitaba ambayo Mpenja TV tulikuletea na uliona namna mazoezi yalivyokuwa na vitu kabla ya mchezo ambavyo vilikuwa vinaendelea hapa kwenye uwanja wa Kaitaba. Na leo tutaendelea kukupa matukio yote yatakayotokea hapa uwanja wa Kaitaba kabla ya mchezo kuanza na baada ya mchezo kutamatika na kujua nani ambaye anakwenda kuondoka na alama tatu muhimu. Simba Sports Club ni hao. Kikosi kizima kipo ndani ya basi kamili, na kwa mujibu wa meneja pamoja na afisa habari wa Simba Ahmed Ali amechagiza kuwa kikosi kizima kipo kamili na hakuna nyota ambaye atakosekana kwenye mchezo huo. Nyota wote wako fit kwa ajili ya mchezo huo. Ambacho sisi hatufahamu ni nani anakwenda kuanza, nani ambaye atasubiri mbao ndefu kwa ajili ya kuingia kama substitution, na nani ambaye hatacheza kabisa, atakaa mchezaji wa reserve. Simba Sports Club wamefika Kaitaba, mchezo dhidi ya Kagera Sugar saa 1 kamili za usiku. Kama Ankali Juma Mgunda atafanikiwa kuondoka na alama tatu au ni Mecky Maxime atafanikiwa kuondoka na alama tatu. Subiri mpaka mchezo utakapoanza kisha tujue.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.